Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika halqa ya 10, na halqa hii tutawapa misamiati na insha Allah baada ya hapo tutafanya mazoezi. Tutaanza na rangi na majina ya rangi. Unachotakiwa ni kuwa makini na kuzingatia. Ninapotaja aina ya rangi ama jina lake, kariri pamoja nami na uzingatie. Aswad, aswad, ahmar, ahmar, abyad, abyad, asfar, asfar, azraq, azraq, akhdar, akhdar, ramadi, ramadi. Mpenzi mtazamaji, sasa kinachofata mimi nitaondosha katika screen hii misamiati ya Kiarabu baada ya kuwa kushaizingatia vizuri. Nitabakisha maana zake kwa Kiswahili pamoja na picha. Kisha nitaanza kuutaja msamiati mmoja baada ya mwingine. Unachotakiwa ni kuashiria katika akili yako msamiati huu ninaotaja maana yake ni ipi kwa Kiswahili na ni rangi gani, ili upate kufanya mazoezi na kuweza kuyahifadhi haya maneno kwa wepesi. Hakikisha unaligundua jawabu kabla ya mimi kukuonesha, na ikiwa muda ni mdogo, basi una uwezo wa kustopisha video na ukafikiria kwa utulivu. Asfar, ramadi, abyad, akhdar, ahmar, aswad, azraq. Mpenzi mtazamaji, sasa tuje katika kundi la pili na mfumo wetu ni ule ule wa mazoezi kama wa mwanzo. Narjil, narjil, inab, inab, nabaq, nabaq, kummathra, kummathra, halib, halib, asir, asir, shayun, shayun, al-uruq, al-uruq. Naam, sasa tunarudi katika mazoezi kwa mfumo ule ule wa mwanzo. Shayun, kummathra, nabaq, inab, narjil, al-uruq, asirun, halibun. Mpenzi mtazamaji, sasa tutakupa sentensi ambazo ni za wakati uliopita, alfi'lu almadhi. Kama umeshasoma fi'l madhi itakuwa kazi ni nyepesi kwako, lakini hata kama hujasoma haitokupa shida insha Allah, kwa sababu mifano iko wazi na lengo ni kupata mazoezi na kupata misamiati zaidi na zaidi. Hakikisha unakariri pamoja nami na kuzingatia maneno ya sentensi pamoja na maana yake. Waqafa ar-rajulu amama ad-dukkan, waqafa ar-rajulu amama ad-dukkan. Rakaltu al-kurata biqadami al-yumna, rakaltu al-kurata biqadami al-yumna. Al-kura ni mpira, na miongoni mwa makosa ni kutamka al-kurra. Al-kurra siyo mpira wala haina maana ya mpira. Mpira al-kura bila ya kutia shadda katika ra. Al-kurra inatokana na neno jingine na kitendo cha karra na ina maana ya mashambulizi. Farra al-lisu ila al-ghabati khawfan, farra al-lisu ila al-ghabati khawfan.
Daraba almuallimu at-tilmidha amama zumalaihi. Daraba almuallimu at-tilmidh amama zumalaihi. Sasa mpenzi mtazamaji, tutaondosha tafsiri ya hizi sentensi katika screen na tutakuwekea sentensi kwa Kiarabu peke yake ili upate kufikiria maana yake kwa akili yako, ufanye mazoezi, uifanyie mazoezi akili yako na uchakachue kwa akili yako maana yake ni nini sentensi ile. Hata kama ukiona hujaweza, basi usikate tamaa. Almuhimu zingatia sentensi kama ilivyoandikwa kwa Kiarabu na mpangilio wa maneno, na badala yake utahakikisha maana yake. Waqafa ar-rajulu amama ad-dukkan. Waqafa ar-rajulu amama ad-dukkan. Rakaltu al-kurata biqadami al-yumna. Rakaltu al-kurata biqadami al-yumna. Farra al-lissu ila al-ghabati khawfan. Farra al-lissu ila al-ghabati khawfan. Daraba al-muallimu at-tilmidha amama zumalaihi. Daraba al-muallimu at-tilmidh amama zumalaihi. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapo katika halqa hii. Usikose kufuatilia vipindi vinavyokuja ili upate kufaidika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.